Mtazamaji, imegonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen wametoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini, huku wakimwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli zao. Aidha, Rais Ruto pia ameonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika na magenge hayo, akiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao. Haya yanajiri huku Wakenya wengi wakiendelea kuishi roho mkononi, huku magenge ya wahalifu yakizidi kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kudhibiti wahuni hao. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Wakenya wengi wakiendelea kuishi roho mkononi, huku magenge ya wahalifu yakizidi kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kuwadhibiti wahuni hao. Wakiwa na silaha butu, magenge haya sasa yadaiwa kutoa ulinzi kwa viongozi wa wapendao, huku wakiwatishia wapinzani kama ishara ya nguvu yao.
There is a phenomenon that has grown in the country where, especially perpetuated by political leaders, where people, when they want to go for their meetings, they have to mobilize goons to come to cheer them. They are carrying machetes, rungus, and other things, Your Excellency. These chiefs have had a very rough time managing public events, including funerals.
Na kufuatia yale yaliyoshuhudiwa Kariobangi katika kanisa la PCEA Jumapili mchana, Rais William Ruto mapema leo alitoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini, huku akimwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli hizo.
Nishamweleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya.
Aidha, Rais Ruto alichukua nafasi hiyo kuwaonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika na magenge hayo, akiahidi hatua kali za kisheria bila kujali hadhi yao.
Tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali.
Agizo hili linatolewa kufuatia vurugu iliyotokea katika kanisa la PCEA Kariobangi Kaskazini alikokuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua mnamo Jumapili, ambapo makundi mawili hasimu yalizua rabsha, huku maafisa wa polisi wakilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya na kulazimisha ibada kusitishwa kwa muda, huku baadhi ya waumini wakikimbia kwa hofu ya usalama wao.
What we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed the IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying goons to meetings to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with, and they will face the law.
Hii si mara ya kwanza kwa wahuni kuvamia kanisa. Mnamo Aprili mwaka huu, magenge ya vijana yalivamia kanisa la PCEA Kasarani na kuvunja viti vilivyokuwa vikitumiwa na waumini wakati wa ibada. Visa hivi vikiwaacha wananchi na wasiwasi iwepo taifa la Kenya imebadilika kuwa nchi ya magenge ya wahuni. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.